Qala Jibril alayhi salatu wassalam likhazini as-samaa, Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia mlinzi wa mbingu, mbingu inalindwa, iftah, fungua, inaonyesha kwamba mbingu nayo ina milango. Fungua, iftah, fungua. Qal man hadha, akasema yule mlinzi, ni nani huyu? Qala hadha Jibril, akasema huyu ni Jibril. Qala hal ma'aka ahadun, akauliza yule mlinzi, yuko pamoja na wewe yoyote? Kuna mtu ambaye yuko pamoja na wewe? Qala na'am ma'i Muhammadun, akasema ndiyo, yupo pamoja na mimi Muhammad. Na hii ni katika adabu ya istidhan. Ukiulizwa wewe ni nani, sema mimi ni fulani, taja jina lako, ndio sawa sawa. Kuna watu wanapiga hodi, ukimuuliza akasirika, wewe nani? Fungua. Nani? Atakafunguliwe bila ya kusema yeye ni nani. Hawana adabu ya kupiga hodi. Ukiulizwa unasema mimi ni fulani. Na ndio maana Mtume swalla sallam siku moja alikuja mtu akapiga hodi, alipoulizwa ni nani akasema ana. Man ana? Mtume swalla sallam akasirika, ana ana ana, ana nani sasa? Taja mimi ni fulani, ndio utaratibu. Piga hodi, watu wa salamu. Ukiulizwa nani, wataja jina lako, hata kama wewe ni mtu mzima. Sasa mimi mtu mzima pia unauliza nani? Mtajuaje kama mtu mzima? Wewe wataja mimi ni fulani. Sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika na Jibrili pale, mlinzi yule akamuuliza nani? Sasa kuna mbora kuliko Jibril? Qala hadha Jibril, akasema huyu ni Jibril.